Najua uongo ni nani? Ehe, ni kusema kile ambacho Mungu hajasema, au kusema kwamba haya maandiko si ya kweli. Ehe, au kusema kwamba hata dhambi ukitenda hakuna dhambi. Okay, kusema vitu ambavyo sio vya kimungu. Huyo mtu anasimamia kile alichoamriwa na joka na mnyama, kwa sababu anayetambulisha maneno yote ya joka na mnyama nabii wa uongo. Unaona, tunasikia jamani? Sasa hizi roho chafu zinawaelekea wafalme kwa ajili ya vita kuu siku ya mwisho. Sasa nitakupa ufunuo sana katika hili kama unataka. Amen. Maana kupeleka sana juu kwa sababu kuingiza ndani sana unaweza ukachanganyikiwa. Sasa nikasema kwamba okay, ili basi uweze kukua, hebu sema kukua au kutokudhoofika. Kinadhoofisha ni kutokuomba kwa kina. Maombi ya kina yanatenda kitu gani? Yanatengeneza mfumo wa ndani katika ulimwengu wa roho. Ule mfumo wako wa ndani unapotengenezwa, angalia, unakuwa mtu ambaye unazoea kuomba, alafu unasikia nguvu na kiu ya kuomba. Amen. Kadhalika roho naye utusaidia nini? Udhaifu wetu. Kwa maana tu kuomba kama ipasavyo. Kwani atusaidie udhaifu wetu? Kazi ya roho, tunasema kazi ya roho ni kusaidia udhaifu. Udhaifu wa nini? Wa mwili. Sababu wa adui wa maombi ni mwili. Sababu mwili haupendi kutaabika. Ndio maana sasa hivi unakuta mtu anafunga, anaomba. Kwa nini? Anitaabisha mwili. Kwani ataabisha mwili ili mwili imtii Mungu wake. Amen. Ehe, kitabu cha Rumi 8:26. Anasema kadhalika naye Roho tusaidie. Kwani atusaidie? Anasaidia kwa kupitia nini? Kupitia nguvu iliyoko ndani yetu. Maombi ya kina yanatengeneza mfumo wa Roho Mtakatifu. Nasema wanaongoza Roho hao ndio wana wa nani? Sasa ukiongozwa kwa Roho maana yake umekuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa nani anayedhoofisha Roho wa Mungu asikudhoofishe? Ambaye hasikutumii au asikutumie kama inavyotakiwa. Anayezuia ni nani? Anayezuia ni nani? Ni mfumo ulioko kwenye mwili wako. Andika kabisa. Mfumo uliotengenezwa kwenye mwili wako. Kuna mfumo ambao umetengenezwa kwenye mwili wako. Mfumo wa kulegea katika kuomba, katika kumtafuta Mungu. Mfumo aliweka mfumo ni nani? Aliyekuwekea mfumo ni nani? Tulipozaliwa katika dhambi. Dhambi ilikuwa juu yetu. Ile dhambi ilipotengeneza mfumo, tukawa kwenye mfumo wa kishetani bila kutaka. Maana unakuta mtu leo anamtafuta Mungu, kisha amtafute Mungu. Angalia, muda fulani yuko kwa Mungu, muda fulani hayuko kwa Mungu. Sababu adui mkubwa wa roho katika maisha yako ni mwili wako. Sema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Sasa maombi ya kina ina mfumo. Na ndio maana siku hizi mwili kazi yake ni kuitiisha. Sababu mwili ina uadui na Mungu. Unashangaje na kwani? Na kati mwili unabeba vitu vyote hivi. Nyumba ya roho ni mwili. Nyumba ya roho ni mwili. Na kwaje mwili wa adui ambaye mtu anayembeba? Mfano leo nyumbani kwako adui wako, inawezekanaje nyumba? Kazi ya mwili ni kutii mauti. Lakini roho inatii uzima. Kwa mwili inashurutishwa kuitii uzima. Bwana asifiwe. Kitabu cha Rumi mlango wa 8 mstari wa 6 na wa 7. Anasema mkifuata mambo ya mwili mtaka kufa. Mkifuata mambo ya roho mtaka kuishi. Sababu nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima katika Kristo Yesu. Sema Yesu nisaidie nitoke hapo. Sasa kwa nini aseme nia? Hebu sema nia. Nia maana yake ni ile mfumo ulioko ndani. Ule mfumo, angalia, unaweza ukapanga nataka niombe, maombi na wakina. Ghafla inakuja nia nyingine, haiwezekani kuomba. Kwa nini? Kazi yako ni ngumu. Unaamka asubuhi saa 12 au saa 11. Utasinzia kazini. Nia hiyo inasema ndani yako. Okay, kazi yako unaamka saa 11, unafanya biashara, unafanya kitu fulani, utalala saa ngapi? Okay, akili na ile inatakiwa itengenezwe. Nia imeshasema hapo. Nia ikishasema nasema ni kweli, ni kweli. Mungu unanijua, baba yangu aliondoa kiroho. Go. Mimi nalala zangu kama mtoto mchanga, kurujuka. Dhofika. Dhofika hiyo. Sasa unajikuta sasa miayo, unasema miayo. Kwenye maombi miayo ni nasema.
Mamlaka sasa tayari katika ulimwengu wa roho sasa. Mfumo ulioko ndani yako ni wa kishetani. Na unasema Bwana asifiwe. Ukimkuta mtu aliyeokoka anatenda dhambi, tayari mfumo ulioko ndani yake si wa Kristo tena, ni wa shetani. Kwa nini? Mfumo wa Yesu haitaki dhambi. Sababu dhambi ni uasi. Ukiasi sauti ya Mungu tayari umekwenda kinyume na mpango wa nani? Wa Mungu. Sasa kinachokusukumia utende dhambi ni nani? Ni mfumo ulioko ndani ya mwili. Sababu mwili ndani yake, angalia, ni mfumo miwili. Kuna mfumo mitatu ndani yako. Mfumo mingapi? Mitatu. Mfumo wa kwanza ni roho, mfumo wa pili nafsi, mfumo wa pili tatu mwili. Sasa katika ulimwengu wa roho, hiyo mifumo yote maana yake ni akaunti tatu. Lakini inaishi pamoja. Na kwa Mungu kuna akaunti tatu. Kuna Mungu Baba na Mungu amegawanyika kwa nafsi ngapi? Tatu. Baba, Mwana, Roho. Amen. Sasa katika ulimwengu wa roho, usipoitisha nafsi haiwezi kutii sauti ya Mungu. Usipoitisha mwili haiwezi kutii sauti ya Roho. Anasema kazi ya nia ya mwili ni uadui na Mungu. Nia ya roho ni uzima na amani. Amen. Unaitii nani? Mfano sasa hivi nikwambie pale kwenye kibao changu pale inagawanya laki moja moja. Alafu hapo nakuhubiri injili, utaenda wapi? Kwanza utakuwa unaangalia kule wameshapokea wangapi. Alafu utaniangalia. Sasa hivi nafundisha nini Mungu hapo? Laki moja ingenisaidia. Nilikuwa nadaiwa pale.